Ni siku ya nne tangu kutoweka kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi, lakini pia pamoja na nchini Cuba, Humphrey Polepole. Na siku hii ya leo ilianza kusikilizwa kesi iliyofunguliwa na wakili Peter Kibatala kwa niaba ya familia ya Humphrey Polepole, ambapo Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam imepanga tarehe 15 Oktoba 2025 kuanza kusikiliza shauri lililofunguliwa na wakili Kibatala kwa niaba ya familia la kuiomba mahakama itoe amri kwa mamlaka kumfikisha Polepole mahakamani au ieleze kwa umma mahali ambapo Polepole yupo. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari mahakamani hapa, wakili Peter Kibatala amesema imeonekana ni busara pande zote mbili zipate nafasi ya kushiriki vyema katika kesi hiyo, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha nyaraka zote muhimu. Huyu hapa ni wakili Peter Kibatala akiongea na waandishi wa habari.
Kwanza mna noti Tanzania na dunia nzima kwamba tuko na mama anapigania hatima ya mwanaye ambayo sio yeye, lakini Tanzania na dunia nzima haifahamu. Kwa sisi tuko tunawakilisha matamanio ya mama kufahamu mwanaye Balozi Humphrey Polepole yuko wapi, na ndio msingi wa maombi haya. Mama ameturuhusu tuje mahakamani kwa sababu mbinu nyingine zote mpaka sasa hivi hazijazaa matunda. Kwa hiyo wakati juhudi nyingine zinaendelea, basi na juhudi za mahakama pia zimeelekezwa katika kujaribu kufahamu Humphrey Polepole yuko wapi na hatima yake ni nini, na huko alipo basi ikiwezekana aje mahakamani, mahakama iweze kumchakata. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba maombi ambayo nishatolea maelezo hayo ambayo haiba yake niyo niliyosema, wasifu wake niliyosema, yatasikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Salma Magimbi mnamo tarehe 15 Jumatano tarehe 15 Oktoba mwaka 2025. Na hapa katikati sisi tuliomba kuleta kiapo cha nyongeza kwa sababu kwenye jambo la NHIE taarifa mnazidi kuzipata muda unavyozidi kwenda. Kwa unakuta kuna vitu vimefahamika baada ya ile siku ya tukio tarehe 7, 8 na vingine vimefahamika leo. Kwa tumeomba hizi taarifa za ziada tuweze kuzileta kiziada, na wenzetu wamepewa muda wajibu maombi wote, IGP, mwanasheria mkuu wa serikali, ZCO, ZPC, mkurugenzi wa mashtaka wameambiwa by Jumanne tarehe 14 mwezi wa 10 wawe wameleta majibu ya viapo. Of course huko watasema hoja tulizozitoa za kwamba Balozi Polepole aliondoka kwenye mazingira haya na yale, na wao wanapata nafasi ya kujibu labda na kuelezea pengine wanavyofahamu wao yuko wapi. Ya kwa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2025 saa 3:30 asubuhi maombi hayo yatasikilizwa. Ya mahakama imesema ni busara kwa sababu kila upande una haki ya kusikilizwa na lengo ni kujua taarifa zimeombwa kwa watu kimahakama, kwa nao wapate nafasi ya kuja kuiambia mahakama nini wanafahamu kuhusu Polepole, ili mahakama sasa baada ya kusikiza pande zote mbili iweze kutoa majibu sasa ya kimahakama kwa nature ya shauri lenyewe. Ya basi naomba kwa niishie hapo, kama nilivyosema, mama ni mtu mzima, kwa tusimsimamishe sana. Nafikiri taarifa inajitosheleza. Asante. Anawasalimia by the way na anaomba muendelee kumpigania mwanae.